Sikuliwazia hata uliponiletea ujumbe kasema, lakini ninavyojua mikutano yetu inapokuwa na vurumai hivi niende siende, lakini walinihakikishia kwamba bwana, mkutano huu mambo shwari. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Lakini pia nilikubali mwaliko huu nilipozitazama agenda za mkutano. Nilifurahi kwamba uongozi unaendesha klabu yetu vizuri, unaiendesha klabu yetu kisasa. Ipo agenda ya kamati ya utendaji kutoa taarifa ya kazi. Huu ni uwajibikaji wa hali ya juu kwa wale waliopewa dhamana ya uongozi wa klabu kutoa taarifa kwa wanachama, kuambia juu ya maendeleo yanayopatikana, changamoto zilizokuwepo na wana mtazamo gani kuhusu huko mbele klabu inapotaka kwenda. Hili ni jambo la faraja kubwa, na mmeshaipokea taarifa. Niwaombe wana Yanga wenzangu, mwitumie vizuri fursa mnazopewa na viongozi wetu kutoa maoni yenu kwa uhuru bila ya woga, lakini mtoe maoni yanayojenga na kuimarisha klabu yetu, maoni yanayoichukua Yanga kutoka hapa na kuipeleka mbele zaidi. Penye upungufu mnasema, penye mazuri mnasifia, penye kasoro mnakosoa. Lakini unakosoa kwa nia ya kutengeneza ili mambo yawe mazuri zaidi kesho na kesho. Usikosoe kwa nia ya kukomoa, ujenge. Wewe unashiriki kubomoa. Msiache kusema kwenye mkutano kama huu mkaenda kunung'unika vijiweni. Huo ni usengenyaji, huo ni uchimvi, mambo ambayo hayasaidii kujenga klabu yetu. Yanaleta migawanyiko, yanaleta mipasuko isiyokuwa na tija klabuni. Watu wa namna hii msiwaendekeze. Watu wa namna hii waambieni. Mama yangu Mungu amrehemu, neno la Kiingereza aliyokuwa analijua ni anasema waambieni kipasna. Mkijenga tabia hii, klabu hii itakuwa haina wachimvi, haina wasengenyaji. Naambia tulikuwepo mkutanoni hukusema. Usije ukaanzisha ligi mtaani. Ukiyafanya hayo, klabu hii ya wakati wote, na lile neno daima mbele nyuma mwiko itakuwa hapo. Wewe unayesema hivyo unaliishi neno hilo. Jambo lingine lilinifurahisha sana kwenye agenda zenu Masuala ya fedha za klabu yamo kwenye agenda. Kuthibitisha hesabu zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia na taarifa ya ukaguzi kwa hesabu za mwaka huu, tena ukaguzi uliofanywa na vyombo rasmi vya ukaguzi, sio na makanjanja. Kwa lugha ya kawaida, kwa lugha fasaha, hesabu zilizokaguliwa na mashirika ya ukaguzi yanayotambuliwa na serikali, kwa sababu hesabu hizo ndizo unazopeleka Baraza la Michezo, ndizo mnazopeleka kwa mkurugenzi wa michezo. Hamwezi kwenda kumchukua huko Kikwete and Sons huko ametokea Msoga, mnamfanya kuwa mkaguzi, alafu nasema hizi ndio ukaguzi. Hizo hazikubaliki. Ndugu Msola, nakushukuru sana. Huko ndiko kuendesha kisasa klabu. Tumepita vipindi hapa hakuna ukaguzi, mambo vipi yanakwenda vizuri tu, si mnaona tumemfunga jamaa? Nyie mnashangilia kumfunga jamaa, wao wanahomola. Si kuhomola Kiswahili au Kikwere, basi ndio hivyo hivyo. Lakini kuna hesabu zilizokaguliwa na wakaguzi wanaotambulika. Huo ndio uwajibikaji, hiyo ndio kwa Kiingereza ta accountability. Huo ndio uwajibikaji. Lakini mnapozitoa kwa wanachama, hiyo ndio inaitwa transparency, yani uwazi. Pawepo na uwazi na uwajibikaji katika kuendesha klabu, mnapata manufaa ya nini? Wizi unapungua, udokozi unapungua, na wasiokuwa waaminifu wanakuwa hawana nafasi kwenye hiyo klabu. Kama huna kazi, katafute kazi ya kufanya. Huwezi kugeuza klabu ndio kazi yako. Maana kuna watu wanageuza vilabu ndio mkukuta wake. Yaani mkukuta, tuna mpango kwenye serikali kunaitwa mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Unageuza Yanga ndio mkukuta wako. Hiyo sio poa. Hiyo sio poa. Mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, klabu haiendelei. Na mkishakuwa nao wengi wa namna hiyo, wanayotoa pesa zao wanawakimbia, kwa sababu wanataka pesa wakitoa ziende kwa walengwa. Lakini kama wakitoa zinakwenda kwenye mifuko na tumbo za viongozi, hiyo sio sawa. Nafurahi kwamba kwenye agenda kuna bajeti ya mwaka huu ya klabu. Lazima mjue mnataka kufanya nini, gharama yake ni kiasi gani, na baada ya hapo mjue mtazipata wapi hizo fedha. Kwa hiyo ndugu Msola, niseme kwa dhati kabisa kwamba unaongoza, wewe na wenzako mnaongoza klabu yetu vizuri. Mnalolifanya ni jambo jema, nawapongeza sana.
Naomba muendelee na utaratibu huo. Huu ndio utaratibu unaostahili kwenye klabu kongwe kama Young Africans. Kama utaratibu huu wa kutoa taarifa ya mapato na matumizi, kutoa taarifa ya hesabu zilizokaguliwa haupo kwenye katiba ya Yanga, katika mabadiliko hili liwekeni sharti ili viongozi wajue kwamba wanao wajibu huo na wasipoutimiza wamekiuka katiba ya Yanga. Mimi naamini tukiyazingatia haya, kabla ya klabu yetu itapata maendeleo na migogoro inayohusu fedha itakuwa imepungua sana, kama itakuwa haikuondoka kabisa. Kama nilivyosema, viongozi wasiokuwa waaminifu, wadokozi, wezi hawatapata nafasi ya kuihujumu klabu yetu. Watabainika kwa urahisi, maana atakapokataa kutoa taarifa, mnamuuliza mwenzetu, mbona mwaka umepita? Umekutwa na nini? Umekutwa na nini wewe? Hebu tuambie hicho kinachokusibu mpaka hutoi taarifa ya fedha, hesabu hazikaguliwi. Hili ni jambo la msingi sana. Maana hii ndio rasilimali ya kuwezesha klabu kukua na kuendelea. Hili wanachama wenzangu, lisimamieni bila ya woga. Maana vinginevyo mtakuwa mnaambiwa tu, unajua tunapata hasara sana. Kiasi gani? Kuendesha timu kazi, kuendesha timu, mmesikia nyinyi? Ghali kweli. No, msiruhusu. Hii ni klabu ya wote. Mliyempa uongozi asigeuke kwamba yeye ile klabu mali yake kama vile aliunda mwenyewe. Ukichaguliwa kuongoza, unao wajibu kwa waliokuchagua, na waliokuchagua wanayo haki ya kukuhoji, na wanapohoji sio wakorofi, ni haki yao na wajibu wao ni kupata hiyo taarifa, na usipoitoa ndio itakuja kuleta migogoro tu. Kwa hata kama mimi hivi leo nimevaa shati zuri na njano njano hivi, wanaweza kuzani natumia hela za klabu. Kwa hili kwa jinsi agenda zilivyopangwa, nimefarijika sana. Farijika sana. Naombeni. Mkishaondoa migogoro ya fedha, itakuwepo migogoro iwapo klabu haifanyi vizuri. Labda kocha hatoshi, ama baadhi ya wachezaji dhaifu, au hawajitumi ya kutosha, au si waaminifu, wanauza mechi. Hayo nayo ni mambo yako ndani ya uwezo wa uongozi wa klabu, yako ndani ya uwezo wa wanachama kuyashughulikia. Ila naomba tu kwamba muwe makini katika kutafuta makocha, Msilazimike kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Maana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara yana sura mbili. Ama mliyemchukua nyinyi wenyewe hamkuwa makini kujua kama anaweza ama kufundisha ama kucheza, au mzembe, au iko namna. Maana inaweza kuwepo namna alafu ikawa mambo magumu sana. Kwa hili mliangalie, nani nampataje kocha. Lakini wakati mwingine pia wanachama kuwa na subira. Mtu hawezi kuja leo mabadiliko yakatokea mechi inayofuata. Wachezaji hamwezi kuwasajili leo mkadhani msimu huo mmekwenda kupata ubingwa. Lazima muwe na subira, muijenge ile timu, wachezaji wale wazoeane. Lakini kocha mnabadili leo, anakuja miezi mitatu minne, anakuja na mwingine katikati ya msimu huo, mnafanikiwa vipi? Maana huyu timu hajaizoea kaondoka, anakuja na mwingine, alafu mna mechi kubwa baada ya hapo, mnasema kumbe huyu naye aliyekuja hana maana. Kila wakati mkisikia kuna mchezaji mzuri wapi huyo mnamleta, mwingine mnamleta, mnamleta, alafu mna wachezaji wazuri lakini hawawezi kucheza kama timu. Kunayo haya mkae myatazame. Sisi wengine tunaangalia kutoka nje. Wengine mkishindwa mnasononeka, mkishinda mnafurahi. Lakini hebu yatazameni haya kocha na wachezaji, mnayapanga namna gani? Ni vizuri kubadili makocha na kusajili wachezaji wapya, ila tuwe makini juu ya jinsi ya kuwatafuta na kuwatumia. Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Sasa wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kubwa, mkifungwa asema hawa wametuhujumu. Uliwahujumu wewe, hukuwalipa. Ng'ombe humlishi vizuri, maziwa unayapataje? Hili nalo ni lingine muhimu. Mishahara, posho, hakikisheni zinalipwa kwa wakati na stahili nyingine wanazostahili zinapatikana. Msipofanya hayo, mtageuka kuwa wategemezi wa kamati za ufundi badala ya kuwa wategemezi wa benchi la ufundi. Maana yako mawili haya. Kuna benchi la ufundi lile ndio rasmi, alafu ziko kamati za ufundi. Mambo hayo ni ya kidhanifu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yako kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri. Mimi nimekuwepo na mambo haya Yanga kwa muda mrefu katika ujana wangu. Siku hizi sasa msinihusishe. Nimeshatimiza wajibu wangu wakati huu. Wakati mmoja nilikuwa na malalamiko. Ramesh Patwa yupo hapa? Alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni waja wake na kwake tutarejea. Tumwombee mapumziko mema. Siku moja nilikwenda pale klabuni, sasa bwana tusaidie.
Tusaidie nini? Bwana fedha wetu, Ramesh Pato alikuwa ndio mweka hazina. Sema tusaidie, nikusaidieni nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu. Sasa sijui wewe vile. Maana hawa ndio hii ndio kamati ya ufundi. Hataki kutoa pesa. Kwa nini hataki kutoa pesa? Si wanataka ng'ombe. Sasa vijana wanacheza bure, unaona wanakwenda kuna Coastal Union, mechi ya kushinda tumeshindwa. Siku nikaenda kwa rafiki yangu Ramesh, nilikuwa namtembelea nyumbani kwake. Nikaenda pale, jambo jambo. Kama Ramesh, rafiki yangu. Kwanza akanipa masala tea, maana wenzetu wanapenda sana pilipili, hata chai na pilipili. Kapia kikombe changu cha masala tea, basi tukaanza kuzungumza. Kama bwana, mimi na salamu zako, salamu gani? Na bwana wanasema hivi, wewe hutoi pesa kulipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna chochote. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani rongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Maana hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zako hawajui kwamba yule baniani. Baniani hawezi kukupa hela ukanunue ng'ombe uchinje. Ndugu nilipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kama sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi, sisi kesho kutwa kuna mechi hiyo, watu wanahangaika. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, mwajenge wachezaji kisaikolojia, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi badala ya kuwekeza kwenye mambo ya benchi la ufundi. Ndugu mwenyekiti, wanayanga wenzangu, nilifarijika sana nilipoona kwamba moja ya agenda kubwa na ndio ya msingi ya mkutano wetu huu ni kupokea na kuthibitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba na mfumo mpya wa uendeshaji. Kuwa na katiba mpya ni jambo la kawaida. Mabadiliko ya katiba ni mabadiliko ya kawaida. Kutengeneza mifumo mipya ya uendeshaji ni mambo ya kawaida. Klabu nyingi zinafanya, mataifa hata kama nchi kama serikali zinafanya.